Sawa. Anaitwa Heavenly.
Za kunyapia nyapia.
Anaitwa Heavenly.
Hivi Heavenly.
She's crying Heavenly. Unajua heavenly nini?
Heaven,
Heaven, heaven kwanza.
heaven ni mbingu.
Heaven ni mbinguni ama pepo.
Ni mbingu ama pepo.
Heaven.
Heaven.
Heaven mbinguni.
Heaven. Heaven. Kama pia uzito, yani kitu fulani hivi kizito chenye thamani.
Heavenly. Heavenly. Heavenly.
Oh my gosh. Oh my god.
Ah.
Hey, hatari.
Kwanza mimi nikwambie mimi nikwambie tu kitu.
Mbona ukisikia dada anatajwa unafurahi sana.
Mwanamke jina lake tunatafsiri jinsi yeye alivyo. Na mwanamke mwenye jina lake analolipenda hatamki kwa AKA. Tuko hapa, tuko hapa. Tafuta watu ambao wanaitwa kwa AKA, huwa hawana thamani. Angalia mke wake na Jux anaitwa nani?
Priscilla.
Priscilla.
Ah, Priscilla.
Priscilla usikii akiitwa Pipi, Pilo, Parai, sijui yaani ni yani
Si Priscilla. Kwa hiyo wenye AKA hatuna thamani.
ukiwa na AKA thamani inatoka wapi? Eh? Yaani wewe jina lako ni Zainabu, ajiita Zaicute.
Unaitwa Mwajuma, Mwajabu, unajiita Mwajei.
Mwajei. Yaani ukishaanza tu hivyo thamani hapo hakuna. Hakuna thamani hapo.
Ashura Shu baby. Shurei.
Eti jina lako umeitwa wewe ni Aisha. Eti oh Precious Isha. Precious nani?
Precious unajiita P.
Wewe ni Zuhura. Unakwenda kujiita eti mimi ni Zuzu. Nyie, haya. Mimi nipo hapa. Taarifa inahusu nani Sami?
Niache kwa.
Taarifa inahusu nani?
Bwana, hapa tuko na za kunyapia nyapia. Siku chache zilizopita tulizungumzia kuhusiana na video ama binti ambaye ametrend akizungumzia kwamba ana mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kuna tukio lilifanyika ukiwa maeneo fulani hivi, unaona sketi kule ni Sinza bwana.
Sinza ile.
Ilikuwa ni Sinza eh.
Sinza eh. Kiwanja iko.
Ehe. Sasa unaambiwa bwana, taarifa kubwa ni kwamba yule binti ni kweli yule Heaven almaarufu She's Crying, ni kweli ana mahusiano na Diamond Platnumz na amepangishiwa ghorofa na amehamishwa toka Dodoma, sawa, jiji la serikali, na kuletwa Dar es Salaam, jiji la burudani na starehe na kula bata.
She's crying.
Kapangishwa. Jamani, ili lilikuwa ni busu tu ndo limechanganya akili ya Diamond kiasi hiki. Ni busu tu ili.
Sio busu.
Ama deeply kuna watu wengine bwana, kuna ile busu fulani hivi mtu yani unajikuta unaogelea kwenye bahari fulani hivi.
Vitu ni vingi.
Unaogelea kwenye bahari ya mate.
Yaani mwanaume kamtoa mwanamke kutoka Dodoma.
Ogopa sana. Yaani ogopa sana kuona mwanaume kamtoa mwanamke kutoka sehemu fulani kumleta sehemu nyingine.
Dodoma. Yaani huduma iwe karibu.
Just imagine mtu anakutoa Simiyu anakuleta Dar es Salaam.
Huduma iwe ya karibu.
Mtu kakutoa Mwanza kuleta Dar es Salaam. Kwani wa Dar es Salaam wenzake hakuwaona?
Sio wenzake kwanza. Huyo alokuleta ana mkewe. Nyesi mnasema kaoa yule.
Ana mke ndio, afu yule si mtoto wa Kiislamu, si hatushangai hata hivyo.
Mke.
Si tuliolewa, hatushangai.
Eti ana.
Lakini sasa heo umesema kuhusiana na mke, umekumbusha.
Eti kaoa.
Habari nyingine ni kwamba mke alipata kujua kwamba mume ana uhusiano jingine nje ambalo sio rasmi. Unajua mwanaume akiwa hajaoa mke wa pili, hilo uhusiano sio rasmi. Sio ndio vizuri. Na unakumbuka kuna show ambayo alifanya bibie mke, nidhani ni Mwanza ile, ni wapi? Ile show ambayo alikuwa amevaa kile kinguo chetu kile.
Ndio, ile nguo ambayo anavutavuta hivi.
Kuna wimbo ambao aliuimba, ule wimbo ambao kuna kipindi fulani pia ulileta taharuki kwamba alimwimbia mtu pia. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo kawaida yake yeye huwa anawachamba tu kupitia nyimbo. Kabisa akaipiga ile nani kikufuma naye pata chimbika. Kumbe bwana ile ilikuwa ni dongo wa bibie nani? Heaven. Sasa shughuli haikuishia hapo kutoa tu madongo, bali pia bibie mke kaenda kumblock mitandaoni kwa sima Instagram sima wapi, bibie huyu Heaven.
Na we kampiga block zamana.
Piga block za maana, unaambiwa ndio amani yake.
Yaani ukimsearch na inaonekana yule anamsearch anamwangalia.
Na hiyo ndio mbaya. Ukiona mwanamke yuko busy kufuatilia ama kumchunguza mchepuko wa mwanaume wake, huyo mwanamke hajiamini. Kwanza mwanamke kwanza tu mchepuko nyewe anakudharau. Kwa sababu ndio iko hivi, mfano kama TikTok.
Sawa. Ukiingia kwangu mimi kuniangalia, mimi najua kuna fulani aliview nini profile yangu, umeniangalia. Mimi nakudharau kwamba unanifuatilia, hujiamini. Yaani kuna wanawake wengine kila siku lazima aende akaview aone mchepuko ameposti kitu gani. Huko ni kutokujiamini.
Okay. Sawa.
Naomba nikuachie kijiti.
Ni vipi wewe unayejiamini mwanaume wako akuamini, anakwenda kumchukua anayemwamini kutoka mkoani Dodoma, anaamini basi ama gari na kumleta mpaka Dar es Salaam, anatafuta jengo analoliamini, anamwamini kumwekea jengo, kodi anamlipia, anamwamini kwa kumpa upendo wa dhati ambao alikuamini na kukupatia wewe na ukashindwa kumwamini na kumpa vyote unavyokuwa navyo.
tena Tena unaambiwa dada ni anapendwa.
Heavenly, eh?
Oh, hivi wewe adabu.
Tuanze kwenye muonekano wake.
Muonekano Unauonaje?
Ah, we. Hatari.
Yaani muonekano fulani hivi hapo tu tunazungumzia outside the country, bado inside the country.
Kwanza.
Muonekano fulani hivi yani si unanielewa vizuri.
Yani binti ana rangi ya Naomi Campbell.
Ndio maana ndugu yetu sasa hivi Anajitahidi sana kuglow, anajitahidi. Ndio sasa anakuelekea sasa anaenda kuiharibu ile rangi ambayo bwana mkubwa anaipenda. Ndio nimeshagundua kitu bwana mkubwa anapenda sana black beauty.
Chocolate color.
Black beauty, chocolate color. Sasa huyu sasa hivi anakomaa kwenda kuiharibu. Kashaanza kuitoa ile alikuwa nayo kipindi kile.
Inapotea.
Sasa ndio maana bwana anaenda kuitafuta nyingine nje.
Na chocolate color pia ina glow. Kama hai glow.
Alafu iwe ina glow. Unajua kwa chocolate color fulani hivi na wewe naye chukuaga. Yaani haieleweki chocolate ina maziwa au ina vanilla, haieleweki. Yaani unakuwa chocolate color lakini umepauka. Sasa Heavenly ana glow.
Sasa kama
Yaani unajua Heavenly ukiangalia hata bila makeup yule dada anatoka nje.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri hata bila makeup. Kumbuka siku ile ameingia live, hakuwa na makeup.
Yuko vizuri sana, anapendeza.
Sasa mlinganishe na ndugu yetu siku tumemwona ameenda airport. Linganisha akiwa hana makeup.
Alovaa mkwiji.
Anaitaje?
Mkwiji.
Mkwiji. Alafu umefungwa fungwa mikamba.
Wewe unavaje suruali unapiga fundo la msuli? Yaani unavaa suruali unapiga fundo kama umevaa msuli. Yes, hizi fashion hizi.
Alafu unajiita Mrs. Lion.
Siku hizi unaungana na mimi. Siku hizi unaungana na mimi.
Kuna wakati mimi lazima tu nije upande wako.
Sawa, hamna shida.
Naona ni ukweli.
Ukweli useme. Sasa kuna mtu juzi aliniambia eti oh, ukiwa muongo uwe na kumbukumbu kwamba
Na ndio watu kitu ambacho kinawashinda wabongo wengi. Hawanaga kumbukumbu kwenye uongo.
Wakasema mimi nakataga kwamba hakuna ndoa. Hakuna ndoa kati ya jamaa na nani Zuzu. Ndoa hakuna. Sasa nikasema kwamba Na Zuzu.
kati ya jamaa na nani?
Sasa akasema mimi nikaja kusema tena wale wameoana. Kwa picha ya nje kila mtu anaamini wale Wanandoa kwa sababu watu wengi hawafahamu.
ni wanandoa. Ndio maana tunajua huyu Heaven ni mke mdogo.
Sasa huyu Heavenly ambaye kaletwa hapa Dar es Salaam, mzuri, anavutia, ana rangi, ana Naomi Campbell.
Sasa nimekuelewa. Ulikuwa sema nikasema Naomi ni mwonaga wapi Naomi?
Naomi Campbell.
Naomi kweli. Naomi kisu kanyooka.
Sasa ndo rangi ambayo Diamond huwa anazipenda. Ndo rangi ya Heavenly ambayo iko nayo. Kingine pia, ogopa sana mwanamke ambaye hatumuoni sana kwenye mitandao ya kijamii, afu ana followers wachache, ila kwenye posti zake zina comment nyingi. Yani mwanamke hivyo muogope. Yaani unajua mwanamke ni ana balaa. Yaani hana makuu sana kwenye mitandao. Lakini vidume vimekubali kwamba huyu she's cute. She's a perfect girl, yani anavutia, yani akimwangalia yes.
We the cute we.
Kingine pia Siku hizi tunaangalia na height.
Ai. Height, eh?
Urefu. Unajua kuna binti fulani ana sura, ana mwili, ana shape ya Thames. Kwa nini usichanganyikiwe?
Alafu bwana, yani raha ya kapo nzuri. Kwenye kifua cha mwanaume kilala unalala. Unajua kuna vile kuna ile hate mwanaume ukimlalia hivi, yani haulazimishi, yani haujikunji kulalia kifua. Yani kasa umekaa karibu na kifua. Sasa kuna ile ndugu yetu kifua ni anakilazimisha, yani anakunja kidogo shingo ili kifua kienee. Lakini Heaven kidogo akilala anatulia. Kifua ni lala. Usinzie, yani anatulia kwa hapa. Sio vizuri. Kwa hivyo hivyo iko hivyo, yani ndio raha ilivyo. Sio unakuwa na mwanaume bwana, yani wewe hata kukukisi mpaka yeye ndo aanze kukuinamia hivi.
Baby, don't touch my nipples.
Yeah. Oh my gosh.
Ya mahusiano. Oh, mahusiano ya balaa sana.
Kwa hivyo bwana, habari ndo hiyo. Bibie ni kweli japo aliamua kutu Kutupindisha pindishia kidogo, hajaamua kutupindulia meza, lakini tumeshajua ni kweli wana mahusiano. Na si hivyo tu. Kumbe hata huu ukaribu wa mzee wa Salamaleko.
Acha bwana, acha bwana. Mzee Salamaleko?
Mzee Salamaleko? Mzee Salamaleko naambia na yeye anatoka Anatoka na yule rafiki wa Heaven.
mtoto mbaya.
Kumbe ile siku kapo ziligawana. Heaven yuko na Madini, alafu Salamaleko yuko na rafiki wa nani? Wa Heaven. Kwa hivyo pole pia kwa mtoto wa msanii mkubwa na producer mkubwa nchini.
Okay, kwa hiyo mtoto mbaya kafata makuzi ya mzee Salamaleko.
Mtoto mbaya naye Kumbe ule ukaribu bwana una mambo yake.
Okay.
Kwa hivyo shughuli haijaishia tu kwa Heaven na mzee, ila hata Salamaleko naye anatoka na rafiki wa Heaven. Unakuwa wapi bro?
Sasa paupau itakuwaje?
Sasa paupau tu ndio maana acha tu ilie.
Maana
Unaambiwa paupau ina stress.
Na paupau si bado analea?
Bado analea. Na unajua sasa mwanamke kipindi cha malezi inavyokuaga, asilimia fulani hivyo wanaume kidogo
wanakupiga nini fulani, yani kuna kagep kanatokea.
Na sio hivyo tu, asilimia fulani wanawake kipindi cha malezi muda mwingi ama mapenzi mengi kwa wanaelekeza kwa nani? Kwa watoto. Kwa kuamini kwamba huyu mimi nimeshamzalia kwangu atakuja. Sasa hiyo ni mbaya. Kuna wakati pia mwanaume anahitaji ile moment ambayo kuna kipindi bado mjapata nini mtoto. Wanawake tunajisahau. Ndio maana wanawake ambao kwenye kipindi cha malezi waga ni asilimia kubwa sana waga wanachitiwa.
Sawa.
Wao umeona hata mama nanili, mama Nana.
Na hivyo hivyo. Sawa bwana.
Kachitiwa na mrembo nasikia. Bonge kisu. Bwana nitafute. Yaani mimi kibuyu changu kimejaa hivi.
Acha bwana.
Kinamwagikia, kimejaa hivi.
Mambo ni mengi.
Safari ya jana? Safari ya jana ilikuwa ni nzuri.
Mambo ni mengi.
Nimejua vingi.
Mambo ni mengi kumbe.
Yaani tukiamua kuzungumza leo hapa mpaka jioni.
We. Haya. Heavenly yuko da.
Heavenly yuko da, sio mtu wa Dodoma tena.
Kachukuliwa
Sasa mimi Mimi nikwambie kitu.
apartment au kwenye gorofa, sio?
Mimi kuna siku nilikwambia hata hizi habari, hizi safari za wasanii sasa hivi zinazaa mengi. Unafikiri Dodoma alifuata nini bwana mkubwa?
Dodoma si alikwenda kwenye nini kweli?
Hizi safari zinazaa mengi. Mama Nana naye kachitoa kipindi gani?
Hicho hicho.
Ai.
Safari za huko mikoani.
Pau naye amechitoa kipindi gani?
Iko iko cha Salamaleko. Ila kwa safari za kule ndio ambazo zimesababisha watu.
Ile video ya nanili ya Bwana Tembo imevuja kipindi gani?
Iko iko Salamaleko.
Ukiangalia ile piece inaweza kuwa ni ya huko ya mkoani.
Kule kule.
Haya. Nakwambia wewe.
Haya bwana.
Siku hizi naombea wenye akili.
Kwa kweli.
Tumalize nao.
Tunamalizana nao. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mimi nabaki na msimamo wa kwamba ndoa hakuna. Na kama mtu atakaniambia ndoa ipo, aje na ushahidi uliojitosheleza, kwa sababu mimi nina ushahidi wangu kwa kwamba ndoa haipo. Ninao wa kutosha. Kwa hiyo uje na ushahidi. Picha peke yake haitoshi. Mimi leo nilipiga picha na Sami kwamba tunafunga ndoa, nimemshika Sami mkono na muombea dua, wote watu watasema kwamba tumeoana. What if tumekipanga?
Ya, kweli.
What if tumekwenda kwenye harusi ya mtu mwingine?
Kumbe inawezekana. Kwa hiyo walikuwa washenga wale.
Nazo hizo nazo.
Kumbe na ushenga pia wanauweza.
Harusi ilikuwa harusi. Harusi ilikuwa ya mtoto wa mkubwa.
Wa mkubwa, Bigi. BIG.
Harusi ya mtoto wa mkubwa. Sasa mkubwa si anajua mitandao inataka nini? Anajua mitandao inataka nini. Na uzuri mkubwa na shehe wetu yule, dam dam.
Kwa jambo likasukwa pale pale.
Dam dam.
Kwamba ili tulipitishe.
Kwa sababu kibiashara mashabiki wanataka hiki kitu. Yaani tayari kishakuwa kikubwa anakitaka. Sasa sisi tunabidi tukituaminishe kwamba kilikuwepo tangu way back. Na ndio maana kwenye kupanga ile mipango, mwisho wa siku mama anasema congratulations leo, huko anasema jambo limefanyika miezi mitatu iliyopita. Wameshindwa kuliarrange. Harusi ilikuwa sehemu nyingine.
Okay, sawa.
Temeke huko. Ndani ndani huko. Hiyo nakupa hiyo Sami. Siku nyingine Mje na ushahidi afu nitawaambia kilitokea kitu gani. Mimi naitwa Adabu 13 bwana.
Nimeambiwa nisitumie nickname. Mimi ndo dada yake na Adabu.
Sawa.